Jambo kama hili kubwa limekuwa likiandaliwa na watu binafsi, hatujaona nguvu ya serikali wakitilia mkazo hasa kwenye kuandaa kaswida, kumekuwa na kuandaa dunia. Sasa mkakati wenu wewe kama mheshimiwa ni nini? Kwa sababu siku pekee ambayo tunatarajia kupata majibu kutoka kwako.
Serikali haina dini isipokuwa wananchi wana dini, na serikali inatoa fursa kwa wananchi wote kufanya ibada zao kwa mujibu wa imani zao, mradi wanafuata sheria.
Okay. Aha.
Sasa Waislamu ambao wamo kwenye sehemu kama mimi sasa ndio sehemu ya kushirikiana na viongozi kama hawa, kuna mikakati ya kuendeleza taratibu kama hizi na mazuri kama haya na maadili mema, ili wa vijana wawe na tabia nzuri katika maisha yao.
Mbali na kile ambacho utakwenda kukisikia leo, ile burudani ambayo itakwenda kutolewa leo na waandaaji, kama mheshimiwa, kitu gani ambacho umepanga kuwagawia kama zawadi kwao ama kama shukurani yao ya kukumbuka kuandaa jambo zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu kama hili?
Hicho tunachotegemea Mwenyezi Mungu ndio hicho hicho.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi niwashukuru, niwapongeze hasa watu wale wa mayatima. Kwa kweli hiyo ndio njia sahihi kabisa ya kuweza kuwatizama wale ambao hawana uwezo. Na sio kama watu hawawezi kuchangia, watu wanapuuza kuchangia, wanakimbilia mambo mengine ambayo hayana maana. Utakuta mtu anunua suti dola 2000, dola 3000, kununua kumuonesha tu mtu kuwa amenunua suti ya dola 3000, lakini hajui angechangia tu shilingi dola 100, raha gani na furaha angeipata yatima. Wanashindwa kuelewa kitu kama hichi. Mwenyezi Mungu inshallah watie imani, waelewe, wajue hakuna jambo jema kama kusaidia mayatima. Sasa kwa upande wa mayatima, mimi nitatoa ya kwangu, mimi nitachangia milioni 1, na yale mengine ya Sheikh Matano, ile message nishawapa ofisini na wao wanatizama watasaidia vipi, hilo siwezi kulitolea jibu hapa. Kwa hiyo nashukuru sana, niwatakie kila la heri. Juzi tarehe 1 ilikuwa siku ya kimataifa ya ukimwi, na haya lazima tuyaseme. Na maambukizo ya ukimwi kwa watu wenye umri kidogo wa juu yameshuka sana, lakini maambukizo yameongezeka kwa asilimia 40 kwa umri ambao nauona humu ndani. Na ukimwi hauchagui sura ya mtu, dini ya mtu, rangi ya mtu, wala jambo lote. Kwa hiyo nitoe rai kwenu. Na juzi wakati nafungua bunge la vijana Dodoma nikasema, ya nini uingie huko wakati huna mke wala huna mume? Na furaha hiyo ambayo unaiona au unaitaka imekabidhiwa kwa yule tu atakayefunga ndoa halali. Nafikiri nikisema hivyo mnanielewa. Kwa mimi niombe kuepuka kufanya ngono sio salama, lakini kuepuka vile vile kuingia katika uzinifu ambayo madhara yake ni makubwa, yanaleta ufukara. Utajikuta wewe unaanza michepuko na utajikuta gharama nyingi unatumia nje, lakini unaacha mke nyumbani na watoto, badala yake unakwenda unahangaika na watu ambao ukishaondoka yeye anaingia mwingine, na akiondoka huyu anaingia na mwingine. Kwa hiyo mimi niombe sana tujaribu kubadilika, tuwe na maadili, na si jambo jema vijana wakaanza kuugua katika umri mdogo kama wenu na mkakosa nguvu kazi yenu pamoja na ya taifa. Ningependa kukaa mpaka mwisho na mimi nione nyimbo na raha ambazo ziko hapa, lakini kwa bahati mbaya ndio na majukumu mengine ya kuwajibika, na itabidi katika 6:30 saa 7 niende airport ili niende na safari yangu nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana zaidi kutoka katika namna gani mnavyofanya shughuli zenu. Hii milioni 1 sasa mimi kwa vile nasafiri, muwe na subira kidogo.
Narudi inshallah tarehe 10 nitakuwa nisharudi. Kwa hiyo nikirudi tu tutawasiliana. Ofisi yangu pale, ofisi ndogo ya Bunge, pembeni mwa Bunge, shule ya msingi ya Bunge. Mkija pale mtanikuta au mkikuta watu wangu, basi watawasaidia.
Kuambizana yale yanayofaa ndiyo dini. Sasa tuko hapa, nataka niwakumbushe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika si vingine, matendo yote yanalipwa kwa kuzingatia nia. Kuja kwetu hapa ni tendo miongoni mwa matendo, lakini tutalipwa kwa nia zetu. Kila mmoja ni vyema akakumbuka anapokuja katika shughuli kama hizi, awe na nia kwamba anakwenda katika sehemu miongoni mwa sehemu za ibada, kwa sababu ibada ni jina linalokusanya yale yote ayapendayo Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na hili kama tunaamini kwamba Mungu analipenda na kuliridhia, basi tulifahamu kwamba ni tendo la ibada. Na kama ni jambo la ibada, basi ni lazima tuchunge mipaka na tufate taratibu ambazo hazitatutoa katika mipaka. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu, kila mfalme ana mipaka yake. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana mipaka yake ya utawala. Ruto Kenya ana mipaka yake ya utawala. Museveni Uganda ana mipaka yake ya utawala. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Kwa hiyo tunapokuja katika jambo hili, pamoja na furaha tulionayo, lakini tujihadhari sana na kufanya yale ambayo yatatuingiza katika dhambi. Ni lazima tuonyeshe utofauti wetu sisi na wasanii ambao tunawaita Bongo Flava na kadhalika na kadhalika. Ni lazima tuonyeshe utofauti katika uchezaji, katika uimbaji, hata maneno katika kasida zetu na anashidi zetu lazima ziwe tofauti na wao. Lakini si hilo tu, hata katika mavazi pia. Katika mavazi ni jambo ambalo la kuangalia sana, hasa kina mama, kina dada, tuangalie sana mavazi ambayo tunayokuja nayo katika shughuli hii. Hapa hakuna biashara nyingine zaidi ya kutafuta thawabu. Kuja hapa umebana matako, sijui unambania nani, si jambo la sawasawa. Katika mchanganyiko wa wanaume na wanawake, wanawake hilo waliangalie sana. Mkiwa wenyewe peke yenu huko baneni mnachotaka, kila kitu kibaneni mnavyotaka, lakini kukiwa na mchanganyiko wa wanaume na wanawake, usivae nguo ikakuchonga, yaani unaonyesha ile shepu yako, maumbile yako, na wanaume wako hapa. Alafu na sisi mkituita ni walezi, tutakuwa tunalea jambo ambalo si la sawa sawa. Mimi kukubali ulezi huu si jambo rahisi, lakini kwa kuwa tunajua generation yenu ni generation ambayo inahitaji vitu vingi na inapitiwa na vitu vingi, ni lazima pia miiko izingatiwe. Kwa hiyo mtu akija hapa, kila mtu aje na nia, amekuja katika ibada. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya au imra'a yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Nia.
Ukija na nia hapa kutafuta mademu, haramu. Ila ukija na nia ya kutafuta wachumba, halali. Kutafuta wachumba ni ruksa, lakini kutafuta mademu ni haramu. Ukija na nia hiyo, maana kuna wachumba na mademu, sio? Nadhani hiyo lugha mnanielewa. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana. Na hata mchanganyiko pia ni vizuri, bwana Matano. Mchanganyiko vile vile uzingatiwe. Wasikae wanaume na wanawake pamoja, wanawake wakae meza zao na wanaume wakae meza zao. Kinyume cha hivyo tutapiga marufuku mambo haya, alafu tutatafutana huko baadaye. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ya kukumbushana. Dada zangu, tuvae vizuri. Zile shepu zako muonyeshe mtu wako huko, usizilete hapa. Unawapatisha watu dhambi, unawasababishia matamanio, jambo ambalo halifai. Na leo nikasema nibaki mpaka mwisho nione mambo yanakwendaje. Sasa hili ni lazima niwaambie. Mkiwaangalia hata hawa walio kwenye stage hapa, dada zetu, angalia wamevaa vizuri kabisa. Nguo zao ziko vizuri. So unakuja na kigodoro chako hapa unatutisha tisha. Tuache hayo mambo bwana. Tuvae vizuri. Hii ni shughuli ya dini na ni lazima tunasihiane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.